Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ledina. Ledina bwana, na yeye siri zake zimeanza kuvuja. Siri zake na yeye bwana zimeanza kuvuja kwa sababu mara zote tulikuwa tunaona Ledina ndo anamwattack sana Zari Boss Lady, anavujisha vitu mbalimbali vya Zari Boss Lady, lakini tulikuwa tujaona kichochote cha Ledina kikivuja. So nadhani Zari pia na yeye ameanza kuachia mabomu yake mdogo mdogo, kwa sababu kama nilivyokwisha kuambia hawa watu wanafahamiana, hawa watu wanajuana. Ledina ana vitu vya Zari Boss Lady, lakini pia Zari Boss Lady naye ana vitu vya Ledina. Kwa wote walikuwa wanazungumza. Sasa tumetoka kuletea story ambapo Ledina bwana ameweza kuachia video. No, ilikuwa ni audio, ilikuwa ni voice note ya kwake Zari Boss Lady akizungumza kwamba amefanya SURGERY ya miguu na nini, yuko ndani, miguu zinamuuma kwa maana yake alikuwa anauguza ugonjwa, akasema kutoka mpaka labda after one week. Unaona bwana, kwa maana yake Ledina akathibitishia watu kwamba Zari Boss Lady ni mtu wa kujikatakata, na akawa ameandika kwamba yani huyu mwanamke yuko addicted sana na kujikatakata, yani hakuna kitu ambacho kiko original kwenye mwili wake, kila kitu ni cha kukatakata. Kila kitu ni fake, kuanzia matiti, makalio, miguu, kila kitu yani. Kwa anasema kwamba siku akirudi tena kwenye hospitalini atafia huko huko kutokana na kwamba ameshakuwa addicted sana na kujikatakata. Sasa ya kwake pia huyu Ledina imeweza kuvuja, na yeye pia alikuwa akimuuliza bwana Zari Boss Lady kwamba bwana, kufanya SURGERY ya kupunguza kitambi ni shingapi, lakini pia kufanya SURGERY ya kupunguza matiti ni shingapi. Akadai kwamba bwana, nataka kuja huko South Africa, so Zari Boss Lady naomba tafadhali niambie bei ili nisije kuja alafu pesa ikapelea. Kwa Zari pia naye ameamua kuvujisha hiyo kwamba huyu mwanadada mimi mbona ananisema vibaya eti oh, mimi ni mtu wa kujikatakata, wakati hata yeye pia alikuwa anaulizia issue ya kufanya SURGERY huku South Africa, nimwambie bei ili aje naye pia afanye. Tumsikilize hapa Ledina akizungumza.
Huyu mwanamke, you're busy making yourself look good. Eh? Hebu basi niulizie mimi nataka my tummy iondoke jamani. Mbona uniambii? Nataka nikija South Africa nije nijue ni budget shingapi. But I don't wanna come without hela ya kutosha alafu waniambie ni kiasi gani. Can you estimate how much ili nikija South Africa wanifanyie tummy tuck na maziwa yapungue? How much is that gonna be, please? Hey. Huyu mwanamke, you're busy making yourself look Haki ya Mungu. You're busy making yourself look good. Eh? Hebu basi niulizie mimi nataka my tummy iondoke jamani. Mbona uniambii? Nataka nikija South Africa nije nijue ni budget shingapi. But I don't wanna come without hela ya kutosha alafu waniambie ni kiasi gani. Can you estimate how much ili nikija South Africa wanifanyie tummy tuck na maziwa yapungue? How much is that gonna be, please? Hey.
Unaona bwana, kwa maana yake ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wanajuana. Kuna vitu vingi ambavyo wako navyo na tutazidi kuona. Nimekwambia tuwe kana mimi tuweze kuona hii vita itaishia wapi. Waswahili wanasema wacha mvua inyeshe tuone panapovuja. Yeye akaja akasema Ledina umekoma, wewe unajifanya unamjua sana Zari Boss Lady. Sasa Zari naye katubua ugali. Anasema kwamba mboga na maji, kwamba Zari naye kabutua ugali mboga na maji. Okay, sawa. Anasema kwamba anasimama na Zari Boss Lady. Anasema hii vita ni hatari. Yeye akaja akasema kwamba unatoka Ulaya unakuja Afrika kufanya SURGERY. Anasema kwamba tutafute new money basi. Anasema Zari hiyo pesa unge top up. Anasema huyu ni opportunist. Unaona bwana kwamba bwana Zari hiyo pesa ambayo huyu mdada angekuja nayo isingetosha. Mtu atoke Ulaya kuja Afrika kufanya SURGERY. Anasema lazima Zari Boss Lady ange top up. Kwa maana yake ni kama vile alikuwa anaenda kwa Zari Boss Lady Ili tu akachukua hiyo opportunity ya Zaza Boss Lady kuweza kuongezea pesa. Yakaja akasema tutafuteni pesa jamani. Yakaja akasema wakati huko kwao ndio zimejaa kliniki za kufanya masajari, alafu anataka atoke South Africa, anataka atoke Ulaya kuja South Africa. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje kwamba umeona all the way Africa. Okay. Mwingine pia akaja akasema ndio tu fake life ya hela jamani. Akaja akasema imagine that all the way to Africa. Sisi maisha yetu mazuri tutapata tu hapa hapa Afrika, sio lazima twende abroad. Yakaja akasema si ndo hapo sasa, si angeenda wanapofanya kina Kim Kardashian tena za uhakika zaidi kuliko kutoka Ulaya kuja Afrika kufanya surgery. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba mwaga unga ni mwage mboga. Anasema du, anasema marafiki akatukana pale. Kwa sababu kwamba marafiki sio dili. Kuna mambo bora ukae kimya tu mwenyewe ya kukabe kuliko kumwambia rafiki yako. Marafiki ni nuksi sasa hivi. Yakaja akasema wanawake wenye akili zao zote kwamba wanawake wenye akili zao zote ndio maana ni kwamba wanawake wenye akili wenyewe kwamba wanawake wenyewe akili zao zote ni moja. Ndio maana ni marafiki. Anasema kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba wanaishi maisha ya kufurahisha macho ya watu. Anasema this is sad to see. Alafu eti kuna watu bado wanataka kuwa maroli modo wa hawa watu. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, sawa, mfanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.